Kwa hiyo ombi lako ni nini sasa kwa mkuu wa mkoa?
Wananinyanyasa wananchi wa hapa, wamesema mimi mpumbavu.
Kina nani? Kwa sababu gani? Haya, sasa hiyo ndio kero yako.
Kero yangu hata kulima niko tayari kuacha, kwa sababu
Mwananchi gani huyo anayekutukana? Hebu nitajie jina lake.
wananchi wa hapa wote
Jamani, wananchi wa hapa mmesikia?
hawanipendi.
Kule kwenye mkutano wangu.
Ni kweli nilikuja hapa nikapata matatizo kama yale nikwambiage siku ile, si ndio wewe?
Ndio. Ehe. Yamepona sasa.
Hapana, bado ninaye, ndio maana nimekuja huku.
Mengine tena au yale.
Ungelikuwa nasikia ulikuja ukakuta mimi sipo.
Lakini siku hiyo umeniambia hawakupendi. Wameacha kukupenda.
Sasa ningekujaje hapa? Bado hawanipendi. Niongee. Mnasikia bana? Inabidi niongee. Nasikia. Unasikia mkuu wa mkoa? Kuna vitu nilivifanya viwili vya maana viko pale kijijini. Hivyo ndio vinavyowapa kichefuchefu. Mimi najisikia aibu na mimi nasubiri kufa tu hivi sasa hapa nikiangalia. Lakini uwezo ninao wa kusaidia kijiji changu. Bwana, tuko pamoja.
Nakupata.
Sasa wenzangu hawataki hivyo. Pale pana shida hizi kijijini petu, hata hapa pana shida hiyo hiyo. Hapa wana matatizo vijana, umeme hakuna. Hata Ruaha pale umeme hakuna. Sasa baba, kama wewe ndo mama tunayekutegemea kimkoa, utusaidie hilo. La pili,
Ili sasa watu wakupende, si ndio? Lazima mambo ya umeme yakae sawa sawa.
kama wewe ukiwa bado unakuja kuja watanipenda kwa sababu uko haki, kwa sababu unanipenda wewe na kuona.
Nimekuulizia kule.
Inshallah, barakallahu taala, ubarikiwe, kae salamu salimini.
Amin. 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 Watu wameniuliza yule mzee anaendeleaje?
Ndio mimi watanipenda ukiwepo wewe. Uwezo ninao wa kufa kimaskini na wenzangu, lakini wenzangu hawataki.
Watakupenda tu, sio na wasiwasi.
Sasa kama ukiwepo wewe, kama mkuu wa mkoa ndo huyu, huyu atatusaidia, anaonekana shapu.
Jamani, hebu nipigeni picha moja na mzee wangu huyu kwanza.
Alhamdulillah.
Huyu mzee na historia naye nzuri.
Huyu anafaa sana huyu kijana. Ndio.
Jamani, nina historia na huyu mzee wenu. Kwa hiyo nilikuwa nimemuulizia kule sikumuona.